Tulijaribu na nimekaa nikazungumza na wale ambao kwamba ni washikadau, wakiwemo viongozi kutoka sehemu tofauti, wakiwemo ni wafanyabiashara wa hapa, wakiwemo ni wale ambao kwamba ni viongozi wa kijamii na viongozi wa dini pia vilevile. Rai ya kwanza ambao kwamba iloweza kuletwa tulipofanya pamoja na assembly ni kuongeza bei ama ushuru. Rai ya pili ikaja ya kuwa tuangalie kuweka mikakati ya kusema ya kwa muguka isiweze kuwafikia watoto wetu na watu wasiwe ni wenye kuharibika. Tumejaribu kuweka zile sheria. Mimi mwenyewe kibinafsi, baada ya kusema kwa tunafanya sheria hizi, lakini inaonekana wazi ya kwa jamaa wanataka tufanye mchezo wa paka na panya, ya kuwa wakiona askari wa inspectorate wanaficha, wakiwa hayuko mtoto anauziwa. Nataka kuwapatia takwimu vile zilivyo hapa katika Mombasa. Zile center ambazo kwamba zenye kufanya mambo ya rehabilitation, tuko na Mombasa Women Network, tuko na Reach Out Rehabilitation, tuko na Mewa na vile vile tuko na NACADA ambao kwamba ni shirika la serikali. Ukipiga hesabu za wale wagonjwa ambao kwamba tuanze na NACADA peke yake, kwa muda ambao kwamba wamekuwa wakifanya matibabu ya rehabilitation, zaidi ya 50% ni kwa sababu ya muguka. Ukienda katika Reach Out, ukienda katika Mewa na Mombasa Women Network, idadi is actually as high 80%. Hilo wala si la kushtua. Lenye kushtua zaidi, idadi ya wale walioko katika Port Reitz ambao wamepata masala ya mambo ya maradhi ya kichwa, katika watu 70 walolazwa, 45 ni kuhusiana na muguka. Ukienda vile vile katika Mombasa Women Network ambao wako na ile upande wao wa psychiatric mental, katika 108 takriban 80 ni inahusiana moja kwa moja na muguka. Idadi vile zilivyo katika shule zetu, ukosefu wa nidhamu na watoto kutoingia katika shule unazidi kuongezeka, jambo ambalo kwamba lipo wazi. Wale walioenda kupata matibabu hapa Port Reitz tu peke yake, wale ambao kwamba ni outpatient kwa wiki moja, wenye kuja kuchukua dawa kwa sababu matumizi ya muguka, kwa wiki tuna wagonjwa tofauti tofauti 30. Hiyo inamaanisha ya kwa kila siku kuna watu wanazidi, watu wanazidi. Na sasa lile ambalo kwamba lasikitisha zaidi, idadi ile iliyokuweko mwaka jana, idadi ile iliyokuweko mwaka juzi, ukilinganisha huu mwaka hatujafika hata nusu mwaka, lakini idadi ya watu ambao wanahitaji usaidizi katika hali ya maradhi ambayo kwamba ni ya kufyetuka akili, katika hali ya maradhi ya kuwa unategemea haya migoka, idadi yake imepanda zaidi ya mara mbili kuliko hivyo ilivyokuwa mwaka jana. Na ile iliyokuwa kwa mwaka jana, mwaka juzi yake pia ilikuwa ni nusu yake. Kwa hivyo tunaona 100% increase kila tunapokwenda.
Lakini sasa tukiwa tumefika hadhi ya kwa wenye kuhitaji matibabu haya ni watoto wale ambao kwamba wako na umri wengine kati ya 9 mpaka 18, kuna wengine watoto kuanzia miaka 19 mpaka 28 na 29 mpaka 38. Inamaanisha ya kwa hata minors hawakusahaulika katika janga hili. Vile vile hivi tunavyoongea, mwanzo ilikuwa ni watoto wa kiume, lakini zile ambao kwamba ni hesabu za mwaka huu, sasa hivi watoto wa kike wanaendana sambamba na kupata matibabu za akili na kupata matibabu ya mambo ya rehabilitation. Hii inarejelea tena, sio hesabu ambayo kwamba inatoka kutoka kwa Port Reitz peke yake, sio hesabu ambayo kwamba inatoka kwa Mombasa Women Network peke yake, lakini zote mbili. Kisha ukienda katika shirika jingine la serikali NACADA ambao wako na rehab center, ukienda Reach Out na Mewa, haiwezekani ya kuwa ni upande mmoja peke yake, ikiwa pande zote zinaonesha wazi ya kuwa the common denominator katika majanga yote haya ni mogoka. Tumejaribu kuzungumza, tumejaribu ili kuweka sheria ambazo kwamba watu waweze kuzifuata, lakini tamaa imekuwa yenye kuzidi. Nimeweka sahihi yangu katika executive order inayotoa amri ya kwa mwisho wa kufika mogokani katika boda zetu, gari zozote ambazo kwamba zenye kubeba mogoka zipige roundabout ziende kwengine. Pili, tunasema hakuna uuzaji, usafirishaji, utumiaji wala kuingiza mogoka katika kaunti ya Mombasa. I've signed the executive order, na wakati ule ule tunajua ya kwa kuna wale vijana ambao watahitaji usaidizi bila ya malipo yoyote. Tumeweka center 18, tumeweka psychiatrists wa kutosha na wale ambao kwamba wataweza kuwapatia madawa, ikiwemo ni Bamburi Dispensary, Mlaleo Health Center, Junda Dispensary, Shimo Annexed, Ganjoni Dispensary, Mvita Health Center, Chuda Sub-County, Shikadabu Dispensary, Likoni Sub-County, Jomvu Model, Mikindani Dispensary, Chuda Sub-County, Utange Coast General Wing, Mtongwe Coast General Wing, Mrima Maternity, Shimo la Tewa Main, Coast General yenyewe, na hapa katika Port Reitz, ambao there will be outreaches that will be operating kuhakikisha ya kuwa yoyote ikiwa ni mambo ya withdrawal ama jambo lolote wanapatiwa madawa. Equally, nimezungumza na tumekubaliana tutasaidiana pamoja na NACADA, tutasaidiana pamoja na Mewa, tutasaidiana pamoja na Reach Out, tutasaidiana pamoja na Mombasa Women Network to ensure ya kuwa wale ambao kwamba itakuwa ni very very chronic, the Department of Health will consider ili tuweze kuwa absorb, tuangalie jinsi ya kuweza kuwafanyia hawa watoto wetu hii rehabilitation. And as we are doing that, the Department of Education, hii department yetu ya education for the county government, haya mambo hatukuanza kujaribu kuyadadisi jana na leo. Over the last 6 months wamekwenda na kuzunguka, and we've had psychologists kuzungumza na watoto, tumejaribu kuongea na wale watoto kujua tatizo ni nini. A major factor in this whole conversation ni mambo mawili. La kwanza, easily access of mogoka, and la pili, na nitawaomba wazazi wenzangu, hii ni sauti ambayo kwamba watoto wenu wenyewe wamezungumza. We're losing generations.
We're going to lose a whole population of young people. So we have done our part. It is not an issue of anything else. Nimezungumza na wabunge, Mheshimiwa Omar Mwinyi na Mheshimiwa bado Safari. Mheshimiwa Mishi nimekuwa naye leo asubuhi, tuko naye Mheshimiwa Machele hapa, Faki pia ako Senate, and we've all agreed if need be ya kuwa wanahitaji kufanya legislation yoyote kule wataifanya. I have also agreed with the members of the county assembly. The leadership is here. I'm aware walikuwa na regulations. Those regulations will only apply to miraa so that we don't have one problem piling on top of another. But as it stands right now, I have signed this executive order after having consulted the people of Mombasa. I have signed this executive order after having looked at the scary statistics that are there. I've signed this executive order after having consulted all stakeholders, including medics, including rehab centers, including consulting NACADA, which is the body authorized on purposes of ensuring we don't have drug abuse. And I hope that the people of Mombasa will appreciate that these efforts are not being done for the purpose of hurting one, two, three individuals. But these efforts are being put into place so that we don't lose our children. I'm repeating again the figures that were there last year. By now, we have not even reached half of the year. The figures that are there have already now been able to double. From all our agencies, from the government agencies, NACADA, from the government agency, Port Reitz Hospital, from the non-governmental agencies, MEWA, Reach Out and Mombasa Women Network, all of them are confirming that Muguka has caused widespread damage, especially on our younger generation.